Guddoomiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa sheegay inuu xisbigiisu hadduu talada dalka ku guulaysto uu hayo qorshe waxbarasho kii ugu sarreeyey ee dalka soo mara, isagoo sheegay in ka badan 6,002 milyan oo arday inay ka faa'iidaysan doonaan qorshahaasi.
Kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wote ambao wamezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Tasoma bure bila kulipa karo yoyote. Sawa? Mnaunga mkono? Na wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa, kazi mzuri pale wanaweza kupata mshahara mzuri ili wainue hali yao kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Mmekataa wilbaro? Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tunaanzisha hazina mpya pale ambao wanaweza kukopesha pesa kuanzisha biashara na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa. Vijana na kina mama, mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono nione kwa mkono. Ingine, upande ingine ni wale jamii ambayo ni maskini, jamii maskini ambaye hawana chochote. Wengine mifugo zimekufa kwa sababu ya ukame, sangine baa la njaa imeingia, hakuna chakula kwa watoto, tunalala na njaa. Tunaleta mpango mpya inaitwa Social Protection Program katika taifa letu, vile inafanyika kule Ulaya, kule Marekani, kule Brazili, kule Namibia. Tutaleta Social Protection Program, jamii hao utapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000.